OMFYEKI.
Hiyo.
Sasa ni jana mmetoka mmekuja afti. Hujaniambia shule mmekuwaje? Hata hujanionyesha kati zenye mmefanya ama vile mlijoin form 1 mjafanya kitu.
Mimi Mimi nimeamua kuacha shule. Hakuna haja nikudanganye.
Kuacha shule?
Eh, nawacha shule. Mimi sirudi shule mimi. Siwezi rudi shule.
Sikiza. Mimi nilijikaza nikamaliza. Dada zako wakajikaza wakamaliza. Wewe ndio last born. Lazima ujikaze umalize masomo.
Hakuna.
Hauwezi anza hapa kusema hutamaliza masomo na ndugu zako dada zako wamemaliza masomo.
Mimi siwezi maliza kama nadanganywa kwa shule. Siwezi kuwa nafunzwa vitu za uongo.
Walimu wanakudanganya.
Walimu wewe unasikia vimsemo zenye wananiambia kweli? Unasikia msemo zenye wananiambia?
Msemo ni msemo na msemo ziliandikwa na wahenga. Msemo gani hiyo yenye unasema unataka hutaki kurudi kwa shule kwa sababu ya msemo?
Unasikia unasema mwalimu ananiambia mficha uchi hazai, kitu kama hiyo.
Basi ni ukweli. Mficha uchi hazai. Ukificha uchi huwezi zaa.
Sasa nini unaniambia kitu kama mbuzi? Mbuzi kwani iko na nguo gani na si inazaa? Kwani wewe unaona mbuzi kama inavaanga nguo?
Ah. Wewe ukiendelea kufikiria hivi utasoma kweli wewe?
Wewe acha vitu za ujinga, ona ng'ombe mnyama anatembea akiwa lakini sana saa akiwa hivyo. Wewe umeshaona akitoa nguo ndo azae?
OMFYEKI. Umejua watu wenye walikuwa wanafikiria kama wewe hivi, sijui kama wanapatikana hii Kenya yetu kweli.
Hao watu wako ndo hawa sisi, kwani wewe utuoni? Usiwezi kuwa naambiwa vitu za uongo. Sasa sikia msemo kama hii ingine. Mtu anakuambia msemo zenye hata wewe mwenyewe ukiangalia tu hivi unaona kweli hii ni kitu ya uongo.
Sasa mimi watu nataka kuuliza swali. Ha? Nikuuliza kitu kama nataka ukanushe hii sentence, sawa? OMFYEKI. Sentence ndio hii. Wambilianga alienda kwa Wafula. Akapata Wafula ameweka maji ya kuoga. Wafula kumuona akabadilisha maji kuwa ya chai.
Sasa unaona wewe hata huwezi kuwa mwalimu. Wewe huwezi kuwa mwalimu. Mtu kama Wambilianga akienda kwa Wafula, kama amekelea maji ya ukali, hao ni watu wa Luhya, kitu unafaa wapatilishe. Haufai kupatilisha maji ya kuoga unaweka ikue ya chai. Kitu kama hiyo unapatilisha ikiyo kitu ikue ya ukali. Kitu ya ukali unatengeneza kiroma. Wewe
Ah, tosha. Hii na akili yako huwezi soma, toka hapa.
Acha ujinga.
Hey.